Shangazi, ngoja nikwambie. Unajua ni bora tungewaaga. Mi naona ni bora tu tungemwaga baba na mama. Hata kuja kufurahia. Na baba alishasema kwamba nikiamua kwenda kwako, maana yake nisije kumlalamikia kwa kitu chochote. Wakija wakinitafuta je? Wakaona kwamba nilitoroka nyumbani. Huoni kwamba shangazi watakuletea matatizo? Kwa sababu najua baba hakuamini kabisa. Nakwambia ukweli shangazi. Eh? Au turudi niende nikaage?
Yaani tutoke tena hapa nichome mafuta yangu kwenda kumwaga baba yako ambaye ameshindwa kukupeleka shule na kukusaidia. Sikiliza nikwambie wewe Grace, mimi ni shangazi yako. Hawezi kwenda mahali popote, hawezi kwenda mahali popote, na tumemwachia barua pale. Ataisoma hiyo barua na kujua kwamba wewe uko kwangu. Mimi nitaweza kukusaidia, lakini huyo baba yako tokea wakati wote ambapo anapokusanya pesa, pesa ambazo haziwezi kufika, unategemea kuna mahali popote atakupeleka? Pale kijijini watakupiga mimba, watakujaza mimba na utakosa mtu wa kuweza kukusaidia.
Sijui ni kwa sababu gani shangazi na baba huwa mnachukiana. Lakini nyinyi ni ndugu. Ni ndugu wa damu kabisa. Sielewi ni kwa sababu gani. Mimi nilikuwa nasema tu tumwage baba na mama. Lakini shangazi wewe umenivuta tu na kunivutia katika gari. Na mimi nikaingia. Uliniambia kwamba tunaenda dukani. Na sikujua kama tunaelekea kwako. Mimi namjua baba na mama yangu. Ni watu ambao wenye hasira. Watakuja kupata hasira na wataweza hata kunikataa mimi mwenyewe. Ndio maana shangazi nimekuambia kwa nini tusirudi tu nikaongee na baba na mama yangu, najua nitawakuta kibandani.
Mimi huyo baba yako anapotaka kufanya kitu chochote wala sikatai, wala simuogopi, kwa sababu najua hakuna kitu chochote ambacho anaweza kukifanya. Sikiliza nikwambie wewe, usiwe mjinga. Mimi nakwenda kukusaidia wewe, au unataka wakujaze mimba uzae vitoto visivyokuwa na baba, baba zao hata hawataki watoto. Utaki mimi nikakuenda nikakupeleke nikakusaidie? Huoni raha unaweza kwenda kukaa mjini eh? Wewe Grace, achana na upumbavu wa hao wazazi wako, wenyewe hawajasoma ndio maana ni wajinga. Yaani kumbe wakati mwingine huwa unaweza kutulia nyumbani, kumbe unaweza kutulia nyumbani ukakaa kabisa kama mtoto wa kike, kama watoto wengine wanavyokaaga. Na wakati mwingine unaweza kuamua tu unataka kumsumbua mama yako, eti mapozi. Umeingia na matatizo. Sijui ni matatizo gani hayo ulioingia nayo, lakini mimi kama mama yako nashukuru kwa sababu kutwa kucha kuniweka roho juu, na sasa hivi umeweza kukaa nyumbani. Kweli ashukuriwe Mungu. Kumbe kiguu na njia kinaweza kikakatika na mtu akakaa nyumbani.
Mama, hebu acha kunichanganya zaidi. Mimi nina matatizo makubwa sana mama. Kuna siku hata siku moja niliwahi kusema kwamba sitaki kukaa nyumbani. Mama, nimeamua kutulia hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo naviwaza katika akili yangu. Naomba uniache mama. Hivi wewe huwezi kumuona mtu amekaa mahali ukamwacha tu ukajua kwamba na matatizo yake? Mpaka uweze kukaa na kupita na kuongea mama. Uweze kukaa kwa kunyamaza. Eti mama, unafurahia ninapopitia changamoto? Unafurahia unaponiona hapa? Eh?
Sasa kama hutaki kusema matatizo uliyokuwa nayo, unategemea mama yako niweze kufanya nini? Unataka nifanye nini? Nikubebe mgongoni? Nilikubeba mwanangu wakati ulipokuwa mdogo, sio sasa hivi tena. Wewe ni mtu mzima. Kama unaweza kukimbia huko na kukimbizana hata na mpaka wanaume za watu, unakuja huku nyumbani unakuja kupigana, maana yake kwamba wewe ni mtu mzima. Tatizo lolote unalolipata, kama unashindwa kumwambia mama yako, maana yake unaweza kulibeba. Ni matatizo gani hayo yanayokufanya mpaka unanyong'onyea namna hiyo? Na kweli litakuwa limepiga sehemu mbaya.
Tafadhali mama, naomba uniache. Niache mimi nikae kwa amani. Kwa nini kila wakati unaendelea kuongea tu mama? Nimeshakwambia kwamba usiongee. Nikiwa tayari kuweza kukwambia nitakwambia chochote kinachonihusu. Lakini kwa sasa hivi niamba na niache, niache mama, ninachanganyikiwa katika akili yangu. Ina maana wewe unafurahia matatizo niliyokuwepo nayo? Ina maana mama wewe unashangilia kabisa mimi kuwepo na matatizo? Wewe ni mtu wa namna gani mama? Wakati wenzako wanaombea watoto wao wasipate matatizo, wewe unafurahia mimi matatizo kuweza kunipata na kuweza kukaa hapa nyumbani kweli? Hebu niache bwana.
Utakapoamua sasa kufungua huo mdomo na kusema ukweli, mimi niko hapa, utasema huo ukweli. Nikuombe uweze kuwa mvumilivu, vipimo viweze kutoka, lakini haupaswi kuwa na wasiwasi. Haijalishi kama una huu ugonjwa ama hauna huu ugonjwa, bado maisha yako yanatakiwa yalindwe. Unanisikia vizuri binti? Kulia hakumaanishi kwamba utayalinda maisha yako kwa machozi. Wewe mwenyewe ndo unatakiwa uchukue jukumu la kuweza kujilinda na kuyalinda maisha yako. Haijalishi au majibu yatakuja ni ya namna gani. Kama ni negative, bado utatakiwa kujilinda ili usiweze kuupata. Kama ni positive, Bado utatakiwa kujilinda ili usiwaambukize na wengine, ili pia uweze kuishi maisha marefu zaidi.
Daktari, ni rahisi wewe kuweza kusema hivi kwa sababu wewe sio mhusika. Hujui maisha yangu daktari. Hujui namna nitakavyonyanyapaliwa. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kunikubali katika himaya yake. Daktari, nitaishi maisha ya kunyanyapaliwa, nitaishi maisha ya shida. Ni maisha gani haya? Ni maisha gani haya nitakayokuwa naishi? Magumu, mabaya, machafu, yamenipelekea mimi, yamenipelekea mimi.
Unadhani kilio kinaweza kusababisha wewe kubadilisha maana yoyote ya majibu ambayo tutakwenda kuyapata? Hapana. Na nani ambaye amekuambia kwamba wewe ni mwathirika? Kwa sababu alikwambia kwa vipimo gani? Bado hatujawa na uhakika kwa sababu hatuna majibu. Ngoja nikwambie dada yangu mpendwa, haya magonjwa sio magonjwa ya kufanya wewe kuweza kukata tamaa. Bado una uwezo wa kuendelea kuishi muda mrefu kuliko hata yule ambaye yuko hai, ambaye hana ugonjwa huu na asiyejijali.
Ni rahisi wewe kuweza kunipa moyo daktari. Hujui ni kazi gani ambayo nilikuwa nafanya. Hujui nimelala na wanaume wangapi, lakini hata siku moja sikuwahi kufikiria kuweza kupata ugonjwa. Najua kama yule mwanamke amenihakikishia, maana yake ni kwamba mimi tayari ninao, mimi tayari nimeukwaa. Daktari, niseme tu daktari, kiukweli mimi sina uhakika au majibu tu nimekuja kuthibitisha.
Mimi nilikuwa nakupatia tu lifti. Sijui ni kwa sababu gani unaendelea kwenda, lakini nimekusimamishia gari wewe. Unaonekana una matatizo sana, na hata unapovuka barabara uvuki kwa makini. Sikiliza nikwambie, sijui ni matatizo gani uliokuwa nayo, lakini hata mimi pia nilishawahi kuwa katika hali ambayo uko nayo. Unaweza kuniamini? Mimi ni kijana tu mstaarabu. Sikiliza nikwambie, mimi nakaa mtaa fulani hivi unaitwa mtaa wa Wakoi. Sijui kama umewahi kuusikia huo mtaa.
Kakangu nisamee, kiukweli nilikuwa sijaangalia hata kama kuna mtu ananipatia lifti. Lakini hata na hivyo mimi sijazoea kupatiwa lifti na mtu yoyote kakaangu. Hapa nilipo nimechoka. Lakini wewe labda kama ungeweza kunisaidia, ni kunisaidia tu nauli, kwa sababu sina nauli na hapa nilipo nimeshatembea kiasi kwamba sijui nisemeje, nimechoka. Tafadhali kakaangu, nakuomba. Na huo mtaa mimi naufahamu, ni mtaa ambao uko jirani na wakwetu.
Kuna haja gani ya mimi kuweza kukupatia pesa ya nauli wakati naweza kukufikisha mpaka mtaa unaokaa? Haijalishi ni mtaa wa kiasi gani, lakini mimi niko na gari, na kama unaishi mtaa wa nyuma ya kwetu, ule ni mtaa wa Kibambi na ninaufahamu pia. Twende nikupeleke, mimi sina shida yoyote, wala usifikiri kwamba kuna kitu chochote utakachonilipa. Hapana, nataka tu kukusaidia kwa sababu nimekuona ukiwa na changamoto kubwa. Naomba uniamini. Najua ni ngumu kuamini watu katika dunia sasa, lakini niamini mimi.
Sawa kaka, lakini nisamehe sana kwa kuweza kukuingiza katika shida zangu. Nashukuru kwa kuwa umenisaidia. Kusema la ukweli, nilichoka kutembea, visigino viliniwaka moto, jua liliniunguza na hata maji ya kunywa sikunywa. Na kazi yenyewe nimeingia ofisi zaidi ya 7, hakuna hata moja ambayo nimefanikiwa kupata.
Pole sana, lakini pia hutakiwi kukaa kwa uchungu. Mimi naitwa Derrick. Hata mimi nilikuwa katika nafasi ambayo uliokuwa nayo kwa sasa, lakini ngoja nikwambie, maisha yangu kwa sasa yamebadilika. Kwa sababu gani? Sikukata tamaa. Niliamini ipo siku moja na mimi nitapata kazi niwe kama wengine. Na wewe ndivyo ambavyo unavyotakiwa kuamini na sio kukata tamaa.
Nashukuru kaka yangu, lakini hujui changamoto niliyokuwa nayo. Nipo katika changamoto kubwa sana, niko katika matatizo makubwa sana, kwa sababu siwezi kusema ni changamoto gani kwa sasa, lakini nipo katika changamoto, nipo katika changamoto. Nisipopata kazi, maana yake hata maisha yangu kuendelea itakuwa ni vigumu. Kaka yangu, mimi nashukuru tu Kwa lifti ambayo umenipatia tunaweza kwenda.
Sasa Mama Grace, umemwachaje Grace huko nyumbani? Sina maana ungeweza kumleta hapa aweze kuja kukusaidia hata kusunza vyombo. Yaani ukamwacha kabisa huko nyumbani akae, hana kazi za msingi. Ndo hapo ataanza kukimbia kimbia na vijana. Mimi sijapata pesa za kuweza kumpeleka shuleni, kwa hiyo itabidi aendelee kusubiri nyumbani, na hao walimu wanaorudisha wanafunzi kwa sababu ya kukosa ada, wakati tumeshaambiwa kwamba hii shule ni bure. Unajua mimi wananichanganya sana eti Mama Grace, wananichanganya. Yaani unaongea kama vile Richard umjui mtoto wako. Mtoto wako akishaamua kitu chochote unafikiri kuna mtu yoyote anaweza kumwambia kitu? Nimemwamsha, naona tu mtu anajivuta. Namwambia basi tuondoke, naona anajivuta bado. Nikaamua kuondoka kwa sababu sijaona umuhimu wa mimi kuweza kukaa hapo na kuanza kuvutana naye. Hivyo vyombo nitaosha mwenyewe kwa sababu hata sijakatika mkono. Lakini wewe fanye juu chini uweze kupata ada ya huyu mtoto wetu, angalau basi hata amalize kidato cha nne. Baba Grace. Kiukweli mke wangu, mimi napambana sana, napambana isivyo kawaida ili kuweza kulifanikisha hilo, lakini kama unavyoona mke wangu, mambo bado hayajawa mazuri. Kila wakati nikisema kwamba sasa naenda kupumzika, ndo kwanza matatizo yanazidia. Mke wangu, unafikiri mimi napenda kumwona mtoto wetu akiwa amekaa pale nyumbani? Hapana, mimi kama baba najisikia vibaya sana, vibaya. Lakini sasa nafanyaje? Nakuelewa Baba Grace, lakini ninasema ni muhimu kuweza kutafuta hizo pesa kwa haraka juu ya binti yetu. Huwezi kujua ni nini kitakachomkuta pale nyumbani anapokaa. Unajua hawa watoto wa kike ni rahisi sana kuweza kubadilika na kuweza kufanya mambo yao mengine. Baba Grace, mume wangu, hata mimi pia nitakusaidia nitakapopata pesa ya ziada huku. Unajua hata hii biashara haiendi vizuri, lakini nakazana, najitahidi kwa sababu pia nataka nikusaidie.